Tumetukimbia sana.
Labda mimi nitumie fursa hii kwa sababu tumezungumza mengi masuala ya siasa. Wananchi wengi hawakijui kisiwa cha Mafia, hawajui halmashauri ya Mafia kabisa. Labda nitumie fursa hii kuambia mazuri na utamu wa kisiwa chetu na halmashauri yetu ya Mafia. Sisi Mafia kama tungekuwa tunatambulika sasa hivi tuko mbali sana. Sisi Mafia kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa zaidi ya 13 za kuwekeza. Kwanza ziko fursa zinazohusiana na utalii, kwa maana sisi tuna fursa za kuanza ujenzi wa mahoteli ya kitalii kwa ajili ya malazi, michezo ya baharini kwa maana ya hizi shughuli. Lakini kwenye sekta ya uvuvi, watu wanaweza kuja wakawekeza kwenye uvuvi wa samaki, dagaa, lakini uvuvi wa kitalii kwenye maeneo ya pwani ambayo yanazalisha dagaa wengi ambao wanaenda kwenye nchi ya Kongo, Zambia, ni Mafia. Nazi, sisi ndio wazalishaji wakubwa sana wa nazi. Badala ya kwenda kulanguliwa kwenye masoko yetu ya Dar es Salaam haya, ukifika Mafia kule unapata nazi kirahisi. Lakini maeneo ya uwekezaji, Mafia ni sehemu ambayo inakuwa. Wale ambao wanafikiria kufanya biashara ya real estate, kupima maeneo na kuwauzia wananchi, Mafia ni nyumbani kwake. Tunazungumzia uchumi wa bluu, kilimo cha mwani, mazao ya baharini, ufugaji wa kaa, unenepeshaji wa samaki. Ni fursa ambazo kuna vijana wanahangaika tu huku mjini huku, lakini hela iko kule kwetu. Yaani wakijipinda hivi vizuri kwetu kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo tunakaribisha wafanyabiashara waje kuwekeza, waje kutembea, lakini kwetu tunaalika kwamba watu waje kula bata. Sisi kwetu kwanza, unajua faida ya Mafia tofauti na maeneo mengine. Vivutio vyetu ni kama viko hatua chache kutoka kwenye nyumba. Few step, doorstep tu unaenda unafika kila sehemu. Kutoka Unguja bandarini kwenda kutafuta eneo la Dolphins unatembea kilomita 70. Lakini Mafia ukifika bandarini dakika 5 umeenda kuogelea na samaki mkubwa zaidi duniani, whale shark. Ukienda kilomita 10 unaenda ndani ya hifadhi ya bahari Mafia, unaenda kuangalia maeneo ya kihistoria, kuogelea, kuangalia mazalia kasa na vitu vingine. Kwa hiyo karibuni sana Mafia, karibuni sana Kilindoni.
Asante sana kwenye uvuvi wa samaki au dagaa, nahisi Regina amekusikia.
Regina ni nani? Ah, udada. Ameniambia anaenda ananunua dagaa Tumbuju.
Sawa, asante sana. Mtazamaji, tumezungumza mambo mengi sana na diwani. Amesema yeye sio mwanasiasa lakini anaongea kweli kweli.